Naam, tumerudi tena, show ni Zogo Mchongo msimu wa tatu. Na kama unavyoona Queen hapa stejini, sio pale stejini, kituoni.
Yes. Kituoni.
Kituoni tumeongezeka.
Ndio.
Tulikuwa wanne, sasa hivi tuko watano.
Kabisa.
Tuko na mtaalamu kutoka benki ya CRDB, ndugu Badru. Karibu sana kwenye Zogo Mchongo.
Ya, asante sana Adamu, nashukuru na nafikiri tuko pamoja.
Sawa. Kwa faida ya mtazamaji angependa kujua Bwana Badru Eid pale CRDB anafanya kazi kama nani?
Ya, kwa kujitambulisha mimi naitwa Badru Idi na ni meneja wa kanda ya Pwani. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kuangalia biashara hususan kwa maana ya kanda ya Pwani, lakini na kwa benki nzima, kwa sababu leo ukiwa Pwani, kesho unaweza ukaa kaskazini. Ili mradi biashara ziweze kwenda na matarajio ya benki yakamilike.
Tungetamani kujua pengine na Mtanzania nyumbani ambaye anatutazama leo, benki ya CRDB au taasisi ya kifedha kama CRDB yenyewe inajihusisha vipi na masuala ya dini? Yaani kuna connection gani hapo katikati?
Asante sana.
Ni sahihi Queen, benki inaingiaje? Kama nilivyotangulia kujitambulisha pale mwanzo, ukiangalia uhalisia benki inaenda kwa maono ya jamii inayotuzunguka.
Sasa.
Na hususan kabisa tunapokuwa tunafanya shughuli zetu, tuko ni benki, kwanza tunasema benki yetu, tunasema ulipo tupo. Hiyo ni kauli mbiu namba moja. Namba mbili tunasema ulipo, I mean, tupo tayari. Na tupo tayari kwa ajili gani? Kuwasikiliza Watanzania, wananchi wanaotuzunguka duniani kote, kitu gani ambacho wao wanakihitaji tukifanye.
Okay.
Na pale ndipo ambapo yale maono wanayotuletea tunayachakata zaidi, tunayarudisha kama walivyoyahitaji ili tuweze kukidhi haja zao. Sasa ukiangalia katika uhalisia ambao tupo sasa hivi, benki ni kijana amefikisha miaka 30 bwana. Kwanza sijui kama Adamu ulikuwa unalijua na Queen. Na ndio maana unaona tuna alama kama hii. Yeah.
Oh,
Tuna miaka 30, tuko na umri wa mtu mzima sasa. Tumeyafanya mengi hapa katikati. Na katika kuyafanya haya, kama nilivyotangulia kusema, ni Sheikh Wallid anataka nini, katibu wetu anataka nini, jamii inataka nini. Na hivyo ndivyo ambavyo benki ya CRDB imejipanga kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa jamii inayotuzunguka na hasa hususan kwa waumini wa dini mbalimbali.
Adam, CRDB ni moto.
moto wa kuotea mbali. In a good way.
In a good way.
Yes.
Yes.
Naam, zogo letu linazidi kuwa la moto na kama unavyoona kituo ama basi letu limeshusha hapa mgeni mwingine. Sasa hivi tumekamilika kwa ajili ya kupokea sasa ule mchongo, muda ambao kila mtu alikuwa anausubiri. Tuende kwenye break fupi, tukirudi Mr.
Sasa.
Badru pamoja na Mr. Mchongo watakwenda kutuletea mchongo wetu wa siku ya leo.
Sawa sawa.
Yeah, msitoke hapo.
Welcome to InFocus Studio TZ, your trusted partner in premium video production and live streaming. We work with governments, top officials, and international organizations to deliver world-class content. From corporate events to cinematic documentaries, we capture, create, and connect. The Live Stream Kings, InFocus Studio TZ.
Naam, tumerudi tena baada ya break fupi na huu ndio muda ambao kila mtu alikuwa anausubiria, muda wa mchongo. Mr. Badru, uko tayari kutuletea mchongo?
Ya kabisa kabisa, hii ndo kazi ya CRDB.
Naam, Sheikh Walid, uko tayari kupokea mchongo?
Ya.
Ah, sana. Ndio maana nimekaa hapo.
Na ndugu Chibby Chibby, upo tayari?
Naam, najua CRDB hawanaga jambo dogo.
Queen, wewe sikuulizi, najua uko tayari.
Lete mchongo, lete mchongo.
Naam, naomba nimkaribishe kwa heshima na taadhima Mr. Mchongo, karibu sana. Bwana we. Mimi nikutahadhari tu leo.
Ujitulize.
Leo ujitulize, ujishikilie haswa. Tunaomba tu.
Ila mjanja, umeona kofia aliyopiga leo?
Ah, anajua kunusa. Na basi mimi naomba umkabidhi Mr. Badru mchongo wetu wa leo, hata usiongee mambo mengi usije ukaharibu rafiki yangu. Asante sana.
Bye bye.
Okay, Mr. Badru, wewe ndio umeshika kichinjio chetu cha leo. Mchongo wetu unao wewe. Ndani ya bahasha kuna mchongo. Hebu sasa tusaidie kuangalia kuna nini. Alafu ndio mazungumzo yetu sasa yaanze.
Kwenye bahasha, mbona hakitoki? Hatimaye kimetoka bwana.
Bwana wewe, tukasi basi bahasha imekuja tupu.
Hatimaye kimetoka. Na ndugu Wateja wetu ni hiki hapa bwana. Sijui kama kina sadaka.
Sadaka. CRDB Bank Sadaka.
Sadaka, yeah.
Naam.
Yes, mchongo wetu ni huu hapa, Sadaka CRDB. Mnaweza kuiona, nafikiri Queen unaiona, Bwana Adamu.
Ndio.
Vizuri kabisa.
Yes, unauona mchongo wetu Sheikh Walid.
Yes.
Asante. Kwa hiyo
Sasa kaka Badru, unaweza kupata fursa ya kutuchambulia mchongo wetu wa leo ambao ni huu Sadaka account, ili tuweze kupata michongo vizuri kabisa. Sisi tupo tayari.
asante Queen, asante wenzetu wote ambao mnatuangalia hapa kituoni, na mvua mvua zinataka kunyesha. Lakini ninaamini kwamba kwa uwezo wa Allah bado tutaweza kutoa taarifa yetu vizuri tu.
Ndio.
Tuna Sadaka account CRDB.
Okay.
Na awali nilisema kwamba huwa tunakwenda kwa maono ya jamii inataka nini tufanye.
Ndio.
Sasa tulikuja pia tukafikiri zaidi, tukaona sadaka account ni muhimu sana. Lakini kwa nini sadaka itokee CRDB na tufanye hii account iwepo? Hii ni kwa sababu ukiangalia maana ya sadaka na jinsi ambavyo wanaitafsiri wanazuoni wanaotoka kwenye vyanzo vya dini tofauti, ni pale ambapo unamtolea Mwenyezi Mungu wako asante kwa kila ambacho amekuwezesha.
Sawa sawa.
Lakini unakitoa wapi? Hapo ndipo benki sasa ikaingia. Na ni cha namna gani benki ikazidi kuingia kwa miguu yote miwili? Kwa sababu unaweza ukatoa koti, unaweza ukatoa mchele kilo 50, unaweza ukatoa nyama. Sasa benki haitokwenda sana kule. Tutakuja kwenye thamani ya lile koti, thamani ya ule mchele kilo 50, ndipo ambapo tunatoa sasa uelekezi zaidi na kuwaomba wenye taasisi za dini, tukienda kwenye misikiti, tukienda kwenye makanisa, tukienda kwenye taasisi za wale wenye uhitaji, basi watu wafungue hizi account ambayo inaitwa sadaka account, ili wanapokusanya hii sadaka basi iweze kuonekana kwamba wamekusanya kitu gani. Sasa ngoja nikupeleke kabisa uone tunavyofanya na benki ilivyofanya. Kwanza benki ina mifumo mingi. Baada ya kutekeleza sasa kile kiu cha wanajamii, bado benki ina mifumo mingi.
Wanajamii.
Tunaweza kutekeleza kufungua hii akaunti, lakini pia michango ambayo tunaitarajia ipatikane kwenye hii jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo cha kwanza tunakwenda kwenye taasisi husika. Sheikh Wallid, kwa mfano msikiti wako wa Magomeni ule wa Kichangani, ule msikiti una waumini wengi. Lakini leo tukumuuliza Sheikh Wallid kwamba na waumini wangapi, inawezekana ikawa pia ni ngumu. Sasa tukifungua hii account ambayo ni account nzuri, account ya taasisi ya lese, tunachukulia tu Kichangani kwa sababu shehe yuko hapa, shehe wetu wa mkoa. Pale Kichangani tutakachohitaji tu wewe tupe muhtasari wa kikao kwamba tunaridhia kufungua account ya sadaka CRDB. Lakini haitoshi, tutahitaji pia hati, cheti cha ule msikiti kusimama pale. Lakini pia tutahitaji pengine picha za watu wawili watatu wale ambao watasimamia ile account.
Sawa sawa.
Na baada ya hapo na vingine ambavyo tutavihitaji, ile account itafunguka. Unajua Adamu na Queen, ile account hatuchaji hata senti 5.
Oh.
Kabisa kabisa, yani hakuna gharama yoyote. Lakini pia hakuna kianzio. Ile kama akaunti zetu nyingine, shehe pale au bwana katibu Chibby Chibby, kusema kwamba anzeni ya kianzio cha 100,000 au milioni 5, hapana kabisa, chochote kitakachoingia. Sasa akaunti ikishafunguliwa ile, kwa vile hatuhitaji gharama zozote, hatuhitaji labda kianzio chochote, pale tunapokuwa tumeifungua tayari tunaipa namba ambayo ni ya kipekee, tunaita identity number, I mean unique number. Ile namba ndio ambayo sasa Sheikh Wallid akiwa pale msikitini asema, jamani, nimefungua account CRDB inaitwa Sadaka account ya msikiti huu wa Kichangani. Kwa kila muumini achukue hii namba, basi aende kwenye mifumo ya benki ya CRDB. Mfumo wa kwanza tunasema tuko sisi sim banking. Simu yako unayoitumia tayari ni benki.